Karibu tena mtazamaji, tunafurahi kwamba unaendelea kutizama Dira ya Wiki, ambapo leo tumekuandalia mahojiano babu kubwa ambayo yanahusiana na kufungwa kwa kambi za Dadaab na Kakuma, ambapo wengi wamelaumu serikali ya Kenya wakisema kwamba inakiuka haki za wakimbizi na inakiuka haki za kibinadamu. Je, unakubaliana nao wanaosema kwamba haki za binadamu, haki za wakimbizi zinakiukwa? Endelea kututumia majibu yako, tutayaangazia katika Mizani ya Wiki, ambapo tutakuwa na wageni studioni ambao watatueleza mengi kuhusu hali halisi ilivyo katika kambi za Dadaab na Kakuma. Mtazamaji, lakini kwanza tuangazie Mirindimo, ambapo katika makala ya Mirindimo, mtazamaji, leo tunafichua utundu wa Rais Uhuru Kenyatta. Na mwenye kutoboa siri hiyo alikuwa Jimmy Kibaki. Halafu pia tutazame mikimbio ya wanakodu wakijaribu kuwaondoa afisini maafisa wa IEBC. Mwanahabari wetu Paul Nabiswa anatupa uhondo kamili kwenye Mirindimo.
Pigwa ile grupu iko tayari.
Kelele dhidi ya IEBC zilikuwa nyingi tu, wengine wakitaka tume ife kabisa, wengine wakacheza densi za kiajabu na wenzao wakaendelea kurindima kwa vituko. Muhimu sana ni kuwa polisi walipata kazi ya ziada. Hao walikuwa wakitekeleza tu amri ya baba aliyejaa Nairobi na Kalonzo na Wetangula kumtaka Isaac Hassan na wakuu wenzake kuiona Anniversary Towers kwa paa. Lakini awali ya yote baba akaongoza wimbo. Hata hivyo kikao hicho hakikudumu, kwani polisi walifanya kazi yao, uheshimiwa ukawatoka wakubwa. Wetangula akasukumana na wenzake kuingia katika gari dogo, na Nyong'o akatumia silaha yake na kuwasaidia wenzake wakati mgumu wa gesi ya machozi. Baada ya mikimbio hiyo, tutulie na Jimmy Kibaki atupe habari zake na utundu wa kale wa Rais Uhuru Kenyatta.
One day I went and I told her, "Mom, do you know that every Friday I'm being caned at St. Mary's? And in fact, there's one particular Irish priest who's very enthusiastic, and I think His Excellency the President knows the priest I'm talking about because I'm told he was quite familiar also with his cane."
Akazidi kupasua mbarika, Uhuru akaridhia.
Every Friday I used to wear two pairs of shorts to school.
Na Jimmy hapa ametoboa siri zangu, sasa sijui nitajificha wapi, kwa sababu hizo sasa angewacha kidogo, lakini zimetoboka.
Uhuru akatoboa siri zaidi.
Sisi wanaume, mambo ya kuwa sisi ndio tunanyeta, ndio tunajua ni nini inaendelea, tuambiane ukweli. Kuna mama nyuma yako ambaye anakushikilia pia na anastahili heshima.
Hali kadhalika kukawa na maoni mbalimbali kuhusu vyama.
Wananchi wanasirai. Alafu naeleza sisi tuvumilie kama jamii ya Kalenjin kwa sababu tunaona 2022. Wewe enda peke yako hiyo safari. Sisi tunataka yetu saa hii.
Tuko kwa Jubilee Coalition, si Jubilee Party. Jubilee Party ni just another problem.
Afadhali Kalonzo awe sweeper. Mbethukesi hii. Mtu ana sweep kwa serikali yenye heshima kama ya CORD kuliko kuwa prince kwa serikali ya Jubilee.
Hata hivyo, mabadiliko ndicho kitu tu kisichobadilika, na anafahamu hilo mbunge Oscar Sudi.
Nataka niwaambie ndugu zangu wa Jubilee, bado tuko na mwaka moja, wajipange. Wasipojipanga tunawapatia leo yellow card. Next year wakicheza tutawapatia red card.
Nataka niwaambie kuripoti kamili, sisi tuko Jubilee, hatutoki Jubilee.
Lakini CORD wanaposumbua IEBC, wabunge wa kike wanasema hawatavumilia.
Hata Monday wakikuja tutafukuza, hata warudi Tuesday tutafukuza.
Na wakati wanahangaika kwenda kusema maandamano iwafanye Nairobi wasileta hapa. Hapa iko wenyewe. Na Chebecha amesema Nairobi amesimamia. Mimi nikiwa human rep ya Samburu nimesimamia hapa.
I, Kizza Besigye Chifefe.
Na nchini Uganda, Kizza Besigye alijiapisha kwa muda kuwa rais, lakini utawala wake ukazimwa kabla hajaanza kutambaa. Haya basi, Mirindimo inaishia Mombasa ambako wawakilishi wa wodi walikabiliana kwa dhati. Heshima zikawakimbia kwa muda. Paul Nabiswa, Mirindimo.